Ajira. Tunatambua juhudi nyingi sana anazofanya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuboresha miundombinu katika sekta mbalimbali, tukianza elimu, afya, kilimo. Zipo juhudi kubwa sana zinazofanya, lakini Mheshimiwa Rais amefanya jambo kubwa sana kwa watumishi kwa mwaka huu. Wapo watumishi waliokwama madaraja yao ambayo tayari muundo mpya umeshatoka. Tunatambua juhudi kubwa zilizofanyika sana.
Nitumie fursa hii kwa niaba ya serikali ya mkoa wa Songwe na wananchi wote kumpongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuliongoza taifa letu kwa umahiri mkubwa, na hata tunayaona matokeo chanya kwenye nyanja mtambuka za maendeleo hapa nchini ni jitihada zake. Amefanya kazi kubwa sana. Jitihada anazozifanya zinatoa fursa kwetu na kwenu vyama vya wafanyakazi kuongeza wanachama kupitia sekta binafsi na sekta za umma, kwa sababu nguvu ya vyama vya wafanyakazi ni wanachama walionao, kwa sababu wanachama hawa wanapotoa michango yao aidha ni 2%, nasikia wengine wanataja 1%, hizi ndio zinakipa chama financial muscles. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anapoongeza wafanyakazi indirectly anaviongezea nguvu vyama vya wafanyakazi. Kwa mfano, kwenye risala mmesoma ajira mwaka 2022/23 huu tunaumaliza, Mheshimiwa Rais alitoa nafasi ya ajira mpya 30,000. Na kwenye ajira hizi 30,000 juzi hapa amesema ajira 21,000 za idara za walimu na idara ya afya. Hizi 21,000 zinaanguka kwenye ajira 30,000 zinazomalizia mwaka. Na bado mwaka ujao wa fedha, Mheshimiwa Rais kwenye ikama umepanga ajira utumishi ikupata watumishi ajira mpya 43,464. Utaona ni jinsi gani vyama vyetu vya wafanyakazi bado tutaendelea kurecruit kupata wanachama, lakini pia kuongeza kipato kwa watumishi, kwa wananchi, kwa sababu watu wanapofanya kazi ndipo kipato kinapatikana, na pia kuongeza pato la taifa na pia kusukuma gurudumu la maendeleo na kuinua hali ya uchumi wa nchi yetu. Ndugu wafanyakazi na watumishi, unajua watu tunawachanganya hapa, mara watumishi mara wafanyakazi. Mtu yeyote anayefanya kazi kwenye taasisi, sekta za umma, huyu ni mtumishi kwa mujibu wa Public Service Act 2002. Anayefanya kazi kwenye sekta binafsi, huyu ni mfanyakazi kwa mujibu wa Employment and Labor Relations Act. Kwa hiyo utaona tunasema wafanyakazi wote ndio kwa mujibu wa, kwa sababu sheria inayoipa nguvu vyama vya wafanyakazi ni Employment and Labor Relations Act. Humo ndo kuna sheria, ukiangalia humo kuna vipengele ambavyo vinazungumzia establishment ya vyama vya wafanyakazi, vitaendeshwaje, vitakuwaje. Ndio maana utakuta TUCTA akiandika risala yao wanaandika wafanyakazi, lakini sisi tukiandika tunasema ni watumishi na wafanyakazi. Kwa hiyo niseme, ndugu watumishi na wafanyakazi, hakuna nchi inaweza kupiga hatua ya maendeleo bila kutegemea wafanyakazi wake na watumishi. Watumishi na wafanyakazi ndio wazalishaji viwandani na mashambani. Watumishi na wafanyakazi ndio wanaojenga miundombinu. Watumishi na wafanyakazi ndio wanatoa huduma mbalimbali za kijamii ikiwemo afya, elimu, huduma ya maji safi na salama. Haya yanadhihirika pia mkoani kwetu, na niseme tu najivunia watumishi wote na wafanyakazi waliopo mkoani kwetu wanafanya kazi vizuri. Labda nizungumze kitu kimoja. Mimi ndo mara ya kwanza kufika hapa Songwe. Wakati tumeacha barabara ya Mbeya kuingia huku Mbalizi pale, ile barabara ilikuja, tumekuja nayo vumbi, na nyinyi mtakuwa mashuhuda. Ni mbaya. Tulipokuja kuiacha Mbeya tukaanza barabara yetu ambayo iko chini ya TANROADS mkoa. Ile barabara mpaka nikamuuliza dereva, mbona hapo pamekuwa tofauti? Akasema, mkuu, hapa ndo tunaianza Songwe hapa. Hongera sana TANROADS mkoa, mnafanya kazi nzuri, na watumishi wote wa mkoa wa Songwe tuendelee kufanya kazi kwa pamoja, na ni lazima tuonyeshe tofauti. This is very important.
Kuonyesha tofauti ni muhimu. Una stand out of the crowd, unasimama kwenye umma unasimama. Nimekuja pale nikaona ile barabara, tofauti ipo. Tuendelee kufanya kazi hivyo kwa weledi. Ndugu viongozi wa TUCTA, watumishi na wafanyakazi wenzangu, pamoja na mchango mkubwa mnaotoa kwa mkoa wetu, natambua kwamba bado mnakabiliwa na changamoto nyingi. Na changamoto ya kwanza mmenieleza kupitia kwenye kauli mbiu yenu ya mwaka huu ambayo inasema mishahara bora na ajira za staha ni nguzo kwa maendeleo ya wafanyakazi, wakati ni sasa. Labda niseme serikali yetu pendwa inajitahidi sana katika kuboresha mazingira ya wafanyakazi na watumishi kwa jumla. Ni basi tu kwa sababu keki ni ndogo, kasungura kakiwa kadogo inabidi ukanyang'anyia. Tuna miradi mingi ya kimkakati ambayo ni lazima ishe, na fedha zinazotegemewa ndio kuna development partners wanatusaidia, lakini fedha ni hizi hizi tunazotoa kodi, mikodi za ndani ndio zinaendelea kuboost up miradi yetu hii. Kwa hiyo tukisema mishahara serikali iongeze yote kwa jumla, unaweza kujikuta pato lote linakusanywa linakwenda kwenye mishahara. Tutakuwa hatuwezi tena kufanya mipango na miradi, projects za maendeleo zinaweza zikafa. Lakini serikali inajitahidi hatua kwa hatua kuona ni jinsi gani inaweza kuboresha.